Kwa hiyo akamwambia kwanza, mama kutafutie baba mzuri, na utaona ni ngumu sana mtoto kuwa na adabu nzuri kama mama yake ana adabu. Ngumu sana. Yaani wewe leo huwezi kumwambia mtoto ukienda kwenye miziki usivue nguo wakati mama yake anavua nguo. Sijui umenielewa vizuri.
Yes, kabisa.
Nakuelewa vizuri.
Huwezi kumwambia mtoto usiwe na tabia ya kukopa kopa mali za watu wakati ule mama ndo anakopa master.
Oh.
Kwa hiyo baba, unapotaka kuoa usiangalie tu macho laini, lips nene, labda hips zimevimba.
Usiangalie maradhi.
Usiangalie hayo tu, sio maradhi yako tu yanakupa eka eka na wewe ndio ukayabeba yale.
Usiangalie maradhi yani.
Angalia na anafaa kuwa mama, anaweza kulea mtoto wangu. Hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili, ili haki ya mzazi kuifanya kwako wewe mtoto, anatakikana upate jina zuri, upate jina zuri.
Nzuri.
Sasa hapa kuna jina zuri, kuna mambo mengi. Unajua kuna majina ya Kiarabu, kuna majina ya Kilatini, kuna majina ya Kiislamu. Yapo majina ya Kiarabu na yapo majina ya Kiislamu. Anfunaka si Kiarabu hiyo, lakini si pua ya ngamia hiyo. Sasa hilo jina la Kiarabu, sio jina la Kiislamu. Sasa unaweza ukampa mtoto jina, lile jina labda likawa linatafsirika kama kuachwa so issue, labda mkiachwa sawa, mke gani, likawa na maana mbaya, anakuwa kweli mke gani?
Gani? Shida.
Au usiku wa talaka.
Eh? Usiku kiza kinene.
Wa talaka.
Kiza kinene.
Yuko mwanamke mmoja hapa Manyamala, kuachika kwa mumewe, akaandaa sherehe, akaipa jina usiku wa talaka.
Oh.
Piga mziki hapo wa kutosha.
Usiku wa talaka. Shia anathibitisha usiku wa talaka.
Maana yake huyo mwanamke haogopi talaka, haijamshtua talaka kwake kawaida. Hivyo huyu siku mtoto wake akija kwamba mimi mama yule mwanaume anataka kuniacha, we hajakukuta juu ya mti. Kwa hiyo jambo la pili, lazima tuwe na majina mazuri wale watoto na mama wazuri. Lakini jambo la tatu, tuwasomeshe wale watoto dini.
Kabisa.
Manake kumbe inawezekana Sheikh Kasim kwa nukta hizo. Manake ikiwa baba atakosea kutoa jina vizuri katika madhara.
Mtoto ataharibikiwa.
Baba.
Baba akikosea kuoa mama mzuri ni madhara, mtoto ataharibikiwa.
Ndio.
Baba akikosea kusimamia elimu ya mtoto ni madhara, mtoto ataharibikiwa.
Baba.
Baba ndo kaharibu hapa.
Ndio.
Hayo, hilo ni jambo la kwanza baya sana ambalo linatokea katika jamii, madhara makubwa endapo kama baba ameshindwa kusimama katika laini yake. Na mimi huwa nalisema hii na narudia tena, na nilisema mara nyingi, huwa nasema, na katika sababu na njia nzuri za baba kuwa baba. Ustadhi wangu hapa mwanzo wakati ana define baba alitumia maneno mazuri na rahisi kueleweka, na shekhe akajaribu kuyavunja vunja yale maneno. Baba akiwa kinyume na hivyo, yani baba kama atashindwa kuwa simba mwenye kutoka kutafuta nyama, akiipata ile nyama asile yeye akairudisha nyumbani. Ukishindwa kuwa hivyo, huo ni mfano, maana yake kidunia ni mzigo. Baba utoke nyumbani uende ukafanye kazi, zile fedha uweke mfukoni urudishe nyumbani, ndo heshima, ndo baba.
No.
Usipofanya hivyo, familia umeiharibu wewe.
Sasa
Akuheshimu mke wako, mwanamke alivyoumbwa kumheshimu mtu ambaye hamlishi, hamveshi, akiumwa hamtibii, anapata tabu kweli.
No. No.
Sheikh Kasim, hao unaozungumzia ni vijana ambao sasa hivi wanapenda sana kulelewa.
Ubaba.
Tumekuwa na vijana wengi wanaopenda seleleko.
Mario slope.
Yes.
Kuitoka.
Sasa akishakuwa hivyo,
Yani imekuwa mtihani, yani imekuwa mtihani sana.
ametoka kwenye kile kiposition chake cha yeye kuwa mwanaume, amekaa kwenye kipande cha yeye kuwa mwanamke. Sasa akikaa hapo, yule mwanamke atamwambia, atapigwa simu mwanamke saa 3 usiku, alo alo, okay, sawa sawa sawa, ngoja nakuja nakuja. Alafu alo, unatoka kidogo, nimepigwa simu kazini. Yeye yupo ndani kalala. Unasemaje Sheikh? Yeye ndo anayelipa kodi, umwambie usiende, kodi nalipa nani?
Mtihani.
Mm.
Ndio tukasema hii kuoa bwana, sisi wanaume tujitahidi sana kuoa tukiwa tumejikamilisha kidogo,
Sana.
maanake
Kabisa. Yani kabisa.
bila hivyo tutasaidiwa.
Sana.
Na si kwamba watakusaidia kitu kingine. Bwana akazungumza kitu Kubwa hapa matibabu.
Of course. Yes.
Mfano mkeo anaumwa, unatakiwa umbebe umpeleke hospitali.
Mm.
Sasa nguvu una lazima utasaidia
Watu watabeba. Kinaya hiyo sasa.
kubebea.
Wazee.
Kwa hiyo tukitaka kuoa tu jitahidi, manake ile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, enyi makundi ya vijana wa Kiislamu, mwenye kuweza katika nyinyi kuhudumia familia aoe.
Ujikamilishe.
Waman lam yastati' alayhi bisawm, yule ambaye hawezi basi analazimika kufunga saumu zile za sunna. Fa innahu lahu wijaa, hizo zitakuwa kinga kwake ya matamanio. Kwa hiyo watu wanafuata mkumbo tu, bwana fulani ana wake wawili na yeye ana wawili,
Mm. Naongeza.
bwana fulani ana wake watatu na yeye. Jamani, kuoa wake wawili watatu mpaka wanne jaizun ghairu wajibin, inafaa lakini sio lazima.
Asante.
Mashallah, mashallah.
Chuma hicho, chuma kimeshindilia na.
Sheikh Ndauma, unaona sasa raha ya kuona baba, manake hapa watu wanaongea, tunasawazishiwa, kikao kinaenda vizuri kabisa, tunaikiwa nyama nyama, yani zile ehe.
Ndio maana yake. Kikao kina mzee.
Sheikh Kasim,
Lakini nimalizie kwenye madhara.
Akiwa anamaliza maliza Sheikh Kasim.
naam.
Hiyo ni madhara namba moja, lakini kuna madhara namba mbili.
Mm.
Madhara namba mbili ni madhara sasa, tumeona madhara namba moja ni madhara ya baba kutowajibika, lakini kuna madhara namba mbili. Madhara namba mbili sasa ni madhara ya baba kutoheshimiwa.
Mm.
Kuna wakati unafika, kuna baadhi ya wazazi wanajitahidi kuwajibika, lakini mtoto anakosa kumheshimu nani? Kumheshimu baba yake. Na hapa kuna point kubwa sana ya kuzungumza. Kuna watoto wanaacha kuwaheshimu baba zao kwa magomvi ya baba zao na mama zao.
Ndio.
Yes, kubwa.
Ugomvi ni wa baba yake na mama yake. Ukisikia ugomvi wa mke na mume, ugomvi wa chumbani, wewe haujui wazazi wako waligombania nini.
Mm. Kabisa.
Inawezekana mama akawa anakwambia anayokwambia, lakini baba akaogopa baadhi ya maneno kusema
Mm.
Ndio. Lakini wakati mwingine huyo mama anakwambia hivyo hivyo, na yeye ikifika usiku kwenye chumba hicho ndo anaingia,
na wanayazungumza yao.
yanakwisha.
Umeelewa? Sasa wewe mtoto unaenda unabeba yale mambo, na tunaona watu wengi nafikia hatua baba na mama pengine wanaenda wanaachana, yeye anakuwa upande wa mama yake, anamsaidia mama yake, anamwacha baba yake, amtazami baba yake, kwa asili ya ugomvi wa mama na baba.
Makusudi tu.
Sasa mimi niseme kitu, baba hawi baba kisheria kwa sababu ya kuwa amekuhudumia. Baba hawi baba kwa sababu hiyo. Baba anakuwa baba kwa sababu yeye ndiye aliyemwingilia mama yako ukazaliwa wewe.
Ndio.
Huyu akuhudumie, huyu asikuhudumie, huyu anakuwa baba yako kisheria.
Mm.
Sasa unavyoambiwa mfanyie wema huyu baba yako, wewe usitake kufungamanisha sasa uzazi na malezi. Yaani mimi hakunilea, mimi hakunisomesha, hayo yako, hayo hayamfanyi yule asiwe baba yako.
Yes.
Yule ni baba yako mahma kana.
Mm.
Sasa wengi tunafeli hapa, wengi wanakimbia, mtu anamkimbia baba yake, mtu anamdharau baba yake, mtu anamdhalilisha baba yake. Anakuwa mimi unajua, niliona siku moja kuna mtu mmoja mkubwa kiongozi anahojiwa, akawa anasema unajua, kwa mfano mimi baba yangu hakuwahi kunilea, kunihudumia chochote, unajua mimi malezi yangu ulikuwa mama na wajomba zangu, lakini sasa hivi maisha yangu yamekuwa mazuri, mimi naenda sawa tu na baba yangu. Huyu alishamkosea baba yake. Kwa nini useme?
Tuseme.
Yaani kwa nini useme wewe baba yako hakukuhudumia? Si ulikuwa unajua wewe na familia yenu? Unakaa kwenye media unasema baba yako hakukuhudumia, huku ni kumkosea heshima baba yako. Sasa basi, madhara kumkosea heshima baba yako, yaani wewe ukimkosea heshima baba yako kwa kiasi kikubwa ushamkosea mama yako, hata kama mama yako atakuwa anafurahishwa na jambo hilo.
Mm.
Allah.
Yaani ikitokea baba akaonekana mjinga, hata kama mama atakuwa anafurahia yule baba kuonekana mjinga, mama ndo mjinga zaidi.
Ah.
Rudia hapo. Rudia hapo.
Nirudie, hata kama itatokea mtoto anamtukana baba yake, anamwambia baba mjinga, alafu mama akaridhishwa Na ile hali ya baba yule kuitwa mjinga, sawa sawa, wewe mjinga, kiasili mama ndo anakuwa mjinga zaidi, kwa sababu wewe kama ulikuwa mjanja, uliolewa vipi na mjinga?
Eh. Mm. Yeye umemchagua.
Mistari ilikuingia, ulipopigwa mistari bora.
Wewe mjinga sana. Kwa hiyo kwa namna ilivyo, kuna madhara makubwa sana ya baba kutosimama katika wajibu wake kama baba, lakini pia kuna madhara makubwa sana ya baba kutoheshimiwa kama baba. La mwisho nimalizie na niseme kwa wamama, mama yoyote awaye, kwa nafasi yoyote ambayo mama amepewa, mama ni jukumu lake kuilinda heshima ya baba, heshima ya mume wake, heshima ya mpenzi wake, heshima ya kiumbe aliyeshiriki naye kitanda kimoja, heshima ya binadamu ambaye anajua aibu zake pengine kuliko binadamu wengine.
Asante.
Jukumu lake yeye kulinda heshima ya huyo kiumbe. Akikubali idondoke, madhara yake mama alee watoto wake atakavyolea, awalee yeye peke yake, afu anamdharau baba. Wale watoto wakienda kuolewa wale hawakaigi katika ndoa watoto.
Bana, hapo alipotia msumari ndio msumari mzito.
Kabisa.
Yaani kwamba akikosa kumheshimu baba, akienda kule anarudishwa asubuhi tu akai.
Akai. Mambo mazito Sheikh ndo.
Na kuonea gere sana Nasra Pembe, unamheshimu sana baba yako, unamheshimu sana baba yako.
Kwa nini? Shukran.
Baba yake ni mwenyekiti wa BAKWATA Taifa Vijana, Muharram Pembe,
Shukran.
Ala.
anamheshimu sana mzee, anampenda sana kwa sababu ya ile heshima. Na dada yetu yupo bingwa, katulizwa, katulia huko kwenye, naona anafanya vitu vinaenda vizuri, mume katulia, hana tabu, kwa sababu anatunza heshima na hadhi ya mzee wake. Walillahi alhamdu. Nani huko tena?
Tunaye Sheikh Abdul Majid.
Abdulmajid msitu huyo.
Yeah. Atuambie sasa ukarimu wa baba ni upi? Muda ni wako, karibu.
Msitu wewe.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduka ya Rabb. Ya hayya ya qayyum bi rahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir wa la takilna ila ahadin min khalqika ya Allah. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لوحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، يقول واحد: إذا طاب الأصل طاب الفرع.
Allah.
Mazungumzo yaliyozungumzwa na Alhabib Sheikh Nurain, lakini pia na ndugu yangu Sheikh Qasim. Kullu Qasim dhalim illa Abul Qasim, lakini si Abul Qasim huyo mwenyewe ndo ana babake Abul Qasim, hajamdhulumu.
Naam. Asante, asante.
Mazungumzo yaliyozungumzwa na wazee wangu hawa pamoja na mzee wetu Sheikh Kipozeo maarufu.
Naam.
Baba anapozungumzwa, baba ana sekta nyingi mno, lakini kwa mazungumzo niunganishe mazungumzo yaliyozungumzwa na Sheikh Qasim kwamba kuna wazee ambao vitendo vyao havilingani na haki ama na kauli ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu.
Ile khashyatullah haipo kwa wazazi hao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hawakulelewa katika maadili kama walivyolelewa manabii na baba zao. Japo baadhi ya manabii baba zao hawakuwa ni Waislamu, lakini kwa maneno ya busara na hikma wakawa ni vizazi bora.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukisoma tarikh katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Luqman.
Naam.
Luqmani ma kana nabiyan wala sahabia, hakuwa ni nabii wala hakuwa ni sahaba. Miongoni mwa kuweza kumpata baba bora, baba bora ni yule ambaye anaipambania familia yake ima duniani ima akhira. Na tumeuliziwa swali kwamba kuna wanaume ambao wanaozikimbilia mali kwa kupita njia ambazo si sahihi kuwaingilia binti zao ili waweze kupata mali.
Saha. Hata watoto wao wa kiume.
Hata watoto wao pia ni wakina baba ambao penginevyo hawakupata wasia kwa baba zao. Hebu tuishi maisha aloishi Luqman,
Naam.
rijalun min rijalillah, ni moja katika watu wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Luqmani hakuwa ni nabii wala hakuwa ni sahaba wala Bali alikuwa ni wali min awliyaillah.
Mkurugenzi wa Irshad Foundation Sheikh Ahmed Kandauma anaukaribisha ofisini kwake kwa huduma za safari ya Umra na Hija, vyeti vya ndoa vya serikali na BAKWATA, vyeti vya kusilimu, ushauri wa kisaikolojia, semina kwa vijana ili kuwajengea msingi imara wa maisha, mafunzo bora ya dini kwa kina mama na kina baba. Vile vile Irshad Foundation tunapokea majuzu na misafu kwa ajili ya kutuma mikoani. Karibu ofisini kwetu leo. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Afrika Sana, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0673828749 au 0746839083. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Irshad_TV_online na unaweza kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Irshad TV Online, na vile vile mkurugenzi wa taasisi anapatikana mitandaoni kama Sheikh_Ahmed Kandauma. Irshad Foundation, weledi bila shaka.